CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia na Watoto Siti Abbas Ali amewasisitiza wazazi na walezi kuzungumza na vijana wao kutokubali kutumiwa katika kuvuruga amani ya nchi.
Kikubwa niwaambie tu wanajamii na niwakumbushe kuwa kwa sasa tunaingia kwenye uchaguzi, na tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia uchaguzi kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Tunaomba sana jamii, walezi, wazazi wa kike na wa kiume kuzungumza na vijana wao, wasikubali kutumiliwa kuingia katika suala zima la uvunjifu wa amani. Nchi yetu ni amani, na tunaona jinsi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein jinsi anavyozungumzia suala la amani, anasisitiza wananchi kudumisha amani. Kwa hivyo tunawaomba sana wananchi, kipindi hichi ni kipindi ambacho tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hivyo ni lazima jamii ikubali, hususan wanawake wazungumze na waume zao, wazungumze na vijana wao wa kiume, wazungumze na vijana wao wa kike, lakini wazungumze na wajomba na mashangazi na jamii kwa ujumla, ili waweze kutunza amani. Chaguzi ifanyike katika hali ya amani na watu wapige kura, wachague viongozi wanaowataka pasi na kuvunjika amani, kwa sababu amani ikivunjika, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto.
Na hapa mkurugenzi Siti akatoa nasaha kwa wazazi.
Nawaomba sana wananchi, kwa kuwa tunaingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unaenda na kampeni, tusiwatumie watoto wetu kwa kuwahusisha na siasa. Tunaomba sana mtoto ambaye hajafika miaka 18 basi tusimhusishe na siasa, kwa sababu wakati mwingine mtoto wa miaka 3, 4, 5, 10 tunamvisha nguo za vyama kuenda kwenye mikutano. Tunasahau kuwa kule kwenye mkutano anaweza katokezea vurugu. Mtoto akitokezea vurugu, mtoto yule akiathirika, maanake wewe mzazi ndio uliochangia. Kwa hivyo tunaomba sana watoto tuache na shughuli zao za kusoma, watoto tuache na shughuli zao za kucheza, lakini tusiwatie katika masuala mazima ya siasa, kwa sababu watoto hawa tunategemea waje kuwa viongozi wa baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni CHUM TV, nami ni Furkani Mohamed.